Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon. Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis. Alisimama na Moi 1997 akashindwa, akaenda kwa Moi, kweli? Akashindwa na Kibaki 207, akashikana na Kibaki. Akashindwa na Uhuru, akaenda kwa Uhuru. Akashindwa na Ruto, akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni one Raila Amolo. So hiyo tag ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubandika wewe ndio watermelon. Kalonzo is a patriotic son of this republic, si ndio?